بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na silsila za majalisi zetu katika kuzungumzia na kuelezea ubaya wa jambo la bid'a katika dini na hatari zake na athari zake mbaya, na pia bilkhusus ubaya na uzushi juu ya suala la kufurahikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani al-ihtifalu bil maulid an-nabawi. Kwenye majalisi za mwisho zilizopita tulianza kutaja baadhi ya hoja zenye utata ambazo watetezi wa jambo hili wanazitumia. Tukajaribu kuzichunguza na kuzitazama kwa mtazamo wa kielimu na mizani za kisheria. Je, zinasilihi kuwa ni hujja? Tukapata majibu kwamba hakuna hoja ndani yake. Na miongoni mwa mambo tuliyoyataja na kuyachunguza ni lile suala la kudai kwamba ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab kwamba anafanyiwa takhfifu ya adhabu kila siku ya Jumatatu kwa kunyeshwa maji, kwa sababu alipopewa bishara na mjakazi wake Thuwaiba juu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alilifurahia hilo na kwa hilo akamwacha huru Thuwaiba. Wakasema kwamba ikiwa huyu Abu Lahabi kafir amenufaika na hili la kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mpaka akawa amestahiki kukhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu, basi inaonyesha hili ni jambo zuri lenye maana sana, kwa sababu ikiwa huyu kafiri alinufaika, vipi kwa mtu Muislamu ambaye ameishi maisha yake yote hali ya kuwa muwahid, akawa anamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa hali ya kuwa ni muwahid, kwa ni mimbabi aula.
Tukalizungumzia jambo hili kuonyesha kwamba halijathibiti na limekaa kiuongo uongo. Kwa hiyo ufafanuzi wake ushatangulia. Kuna uongo na kuna kuyapandikiza mambo yasiyokuwepo. Sasa sina haja ya kukariri yale, lakini ufupi ni kwamba kwanza habari yenyewe ni mursal, na mursal ni katika mafungu ya hadithi dhaifu, na hilo amelithibitisha al-Imamu al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Lakini pia ni ru'a manam, ni katika ndoto, na sheria ya Kiislamu hukumu zake hazisimamishwi kwa ndoto. Lakini pia hajulikani aliyeota ni Muislamu au kafiri. Alafu haikutajwa siku ya Jumatatu, hapakutajwa siku ya Jumatatu pale. Alafu jambo jingine kuonyesha kwamba ni uongo, Thuwaiba hakuachwa huru na Abu Lahabi, aliendelea kuwa ni mtumwa wa Abu Lahabi, na alikuja kuachwa huru baadaye huko tena baada kabla ya hijra kwa kidogo tu ndio akawa amekuja kuachwa huru. Na baadhi ya habari zinaonyesha ya kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin Khadija, alikuwa akimbembeleza Abu Lahabi amuuzie Thuwaiba, ataka kumnunua ili amwache huru. Abu Lahab alikuwa anakataa. Wadhālika ba'da al-irda'i bidahrin tawil. Kwa hiyo ndio nikasema ni habari za uongo uongo ambazo hazifai kuegemewa. Lakini pia wanajaribu kuwasingizia baadhi ya wanachuoni ili kuonyesha kwamba jambo hilo si wao tu wanaolijuzisha, bali hata wanawachuoni wakubwa ambao nyinyi mnawategemea pia wanajuzisha al-ihtifalat bil maulid. Miongoni mwa hao ni huyu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, amesema maulidi yafaa aliposema fata'adhimu al-maulidi wattikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tulipoangalia maneno haya kwenye kitabu chake kinachoitwa Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, tukakuta kwamba Ibn Taymiyyah hajajuzisha maulid. Kile unachokisema arbabul mawalid kiko mbali na anachokisema Ibn Taymiyyah kiko mbali kabisa, mbali mbali, bu'da al-mashriqain. Kwa hiyo kuna kuzulia fulani, kuwazulia wanawachuoni kwa malengo wanaoyajua wao. Sasa leo tutazungumza kidogo tu juu ya jambo ambalo kila mara huwa walikuwa wanaligusia, pia kwao ni hoja au ni dalili wanaitumia, lakini ukiangalia ni hoja dhidi yao. Nalo ni suala kwamba imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anafunga siku ya Jumatatu. Ni jambo limethibiti. Alipoulizwa kwa nini wafunga Jumatatu ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka yaumu wulidtu fihi wa yaumu bu'ithtu au unzila alayya fihi, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga siku hiyo akasema, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake, hiyo Jumatatu, na ndiyo siku ambayo mimi nilitumizwa, nilitumwa, kwa maana nimepewa utume katika siku hiyo, au ndio siku ambayo nimeteremshiwa Qur'ani ndani yake, teremshiwa Qur'ani, nimeteremshiwa wahi katika siku hiyo. Sasa wao wanasema hadithi hii inafahamisha juu ya kutukuzwa siku ya Jumatatu, siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kuonyesha yafaa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa sababu jambo hili alilianza Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kalianza yeye mwenyewe kufurahikia siku ya kuzaliwa kwake, akaifurahikia kwa kufunga. Katika mlango huu huo wanatumia adila au hujaji ambazo ziko tofauti tofauti, lakini zote zinamimina mahali hapa. Miongoni mwa hizo kuna ambao wanaona kwamba pia hutumia ile hadithi ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina wakuta Mayahudi wanafunga ile siku ya Ashura. Alipouliza ni siku gani hii, ni kitu gani hiki? Wakaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na alimwangamiza Firaun. Kwa Mayahudi wanafunga. Kuna watu wanaitumia hadithi hii kuonyesha kwamba yafaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minhu, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao Mayahudi. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunatakiwa tutangulie au kulifanya jambo hili. Sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Kwa hiyo wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amehimiza kufunga siku ya Ashura kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa kuokolewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na walio pamoja naye. Kwa hiyo panapatikana faida ya kwamba kuna juzu kuwepo sheria ya kushereheka na kukusanyika kwa ajili ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya namna mbalimbali za ibada. Wapo katika wanaochuoni au baadhi yao waliotumia hadithi hii kama ushahidi juu ya hilo, na wengine wakafika mbali wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifanyia akiki mwenyewe, alifanya akiki yake baada katika utu uzima wake akaja kufanya akiki, akachinja mnyama. Kwa hiyo akaiadhimisha ile siku ya kuzaliwa kwake kwa kujichinjia mnyama. Hiyo ni asli hiyo. Sasa leo nataka tuangalie hili jambo la kwanza la kufunga siku ya Jumatatu. Niliwahi kulizungumza hapa kidogo. Kwanza tunapolizungumza jambo hili, sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu na hakuulizwa kufunga tarehe 12 ya mfungo sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu yeye alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na sio tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa sababu hizi ni siku ya Jumatatu, ni siku ambayo imethibiti, haichezi. Kila wiki ipo, kitoka Jumamosi kuna Jumapili, alafu Jumatatu. Lakini tarehe 12 huwa inacheza cheza, kwa sababu ni tarehe, inaweza ikawa tarehe 12 ni Jumamosi, mara mwaka mwingine tarehe 12 ya mfungo sita ni Jumapili, mara tarehe 12 ya mfungo sita mwingine ni Jumatatu, mara mwaka mwingine ni Jumanne, mara mwaka mwingine ni Jumatano, mara hivi. Sawa. Kwa tarehe 12 haiwezi kuwa ni Jumatatu siku zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Jumatatu. Kwa tuzungumzie swala la kufunga tu, tujalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga kwa ajili ya kuadhimisha mazazi yake mathalan. Sawa. Sasa na sisi tunataka tuadhimishe hilo. Je, tuadhimishe siku ya Jumatatu kama alivyoadhimisha yeye, au tuadhimishe tarehe 12 hata ikiwa Alhamisi? Au tuadhimishe tarehe 12 hata ikiwa Ijumaa, ili mradi ni tarehe 12? Bila shaka mmenielewa hapo. Wao wanasema ndiyo, hata kama ni siku ya Ijumaa, lakini maadamu tarehe 12 basi ndiyo hiyo hiyo.
Wamesimama katika jambo hilo. Kwa nini mwasema hivyo? Wanasema kwa sababu kwanza hapa tukiangalia maana, ile maana ya siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yapatikana, iwe ni 12 au ni Jumatatu, ile maana yapatikana. Sikazaliwa tarehe 12, basi maana ishapatikana. Jawabu yake inakuja katika njia fupi tu. Kwanza, siku ya Jumatatu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu ni jambo ambalo halina upinzani baina wanawachuoni. Wanawachuoni wote wameafikiana kwamba siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jumatatu, hakuna khilafu. Lakini je, wameafikiana juu ya kuwa amezaliwa tarehe 12? Hawajaafikiana. Kwanza malizeni mzozo huu. Wachilia kuwa tarehe 12, kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika mwezi wa Ramadhani, sio mwezi wa mfungo sita. Si tarehe tu, bali hata mwezi. Kwa hiyo huu mzozo utakiwa umalizwe kwa adilla mbalimbali. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuainisha tarehe, hakujainishia tarehe yeye kwamba mimi nimezaliwa tarehe fulani, hakuainisha hiyo, ndio maana ikapatikana mzozo. Lakini siku ameainisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutufundisha tufunge Jumatatu. Kwani hii Jumatatu ina nini? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sisi tuifunge? Ametaka tuifunge kwa sababu ni siku aliyozaliwa tu? Aljawabu la. Na ndio maana ukiisoma hadithi itakwambia dhaka yaumun ulidtu fihi wa bu'ithtu au unzila alayya fihi. Kuna jambo zaidi ya moja pale. Amesema hiyo ndiyo siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake, pia ndiyo siku ambayo mimi nimepewa utume, au ndiyo siku ambayo mimi nimeteremshiwa Qur'an, teremshiwa wahi. Na ukiangalia ahadithi nyingine pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, akaeleza wazi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba yeye anafunga siku hizo kwa sababu asema tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal-khamis fa uhibbu an yu'rad 'amali wa ana sa'im. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amal za waja huwa zinadhihirishwa kwa Allah jalla wa ala siku ya Jumatatu na Alhamis. Kwa hiyo mimi napenda amali zangu zikiwa zinadhihirishwa na kupelekwa mbele Allah jalla wa ala, napenda iwe siku hiyo nimefunga. Kwa hiyo tunapata kumbe kuna al-illa al-murakkaba, kuna kitu chaitwa al-illatu al-murakkaba. Sasa watu wa usuli katika mambo ya ilmu ya usuli wao wanaelezea suala la ta'lilu al-hukmi bilwasfi al-murakkabi, kuitolea sababu hukumu ya kitu kwa illa au kwa sababu yenye kupandanishwa. Ikiwa namna hiyo haitafaa kupuuzwa, ili jambo ili hukumu itimie ni lazima vigezo vyote vitimie. Kwa maana ya kwamba ukisema kwamba siku ya Jumatatu ndiyo siku ambayo nimezaliwa na pia ndiyo siku ambayo nimepewa wahi, ndio nimeanza kupewa wahi, na ndiyo siku ambayo amali za waja zinapelekwa kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ninafunga kwa sababu napenda amali zangu siku hiyo zikiwa zinapelekwa kwa Allah, mimi niwe niko katika saumu.
Jambo hili ukiliangalia haliwezi, au mambo haya yote haya huwezi kuyapata katika tarehe 12. Yaani tukiacha Jumatatu tukasema tushike tarehe 12, tuiache Jumatatu tushike tarehe 12, kuna mingine atatuponyoka. Kivipi? Kama tutapata tarehe 13 tukawa tuna yakini ya kwamba Jumatatu tarehe 12 ndio aliyozaliwa, lakini pia tutakuwa na yakini kwamba tarehe 12 sio aliyopewa wahi, kwa sababu Mtume swalla sallam alianza kupelekwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadr. Faluadhin almuadhin wa nukammil insha Allah ba'da al-adhan. Naam, tukiendelea na darasa yetu hii tunaona kwamba jambo hili la siku ya Jumatatu limewekewa illa. Suala la kufunga siku ya Jumatatu limetolewa illa au sababu zenye kupandanishwa takriban tatu, ili ujumbe upatikane au lengo lifikiwe, lazima illa hizi tatu ziwepo. Na haya ni masala ya kiusuli, wanawachuoni wanayazungumza katika vitabu vyao wakiwatolea ufafanuzi. Na moja ya mifano inayotolewa juu ya al-illa al-murakkaba ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa alipokuwa akilizungumzia suala la qatlul amd, waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Na yoyote atakayemuua mu'min hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, pakatajwa vitu viwili, alqatlu aludwan wa at-ta'ammud. Kwanza suala la kuua, afana Allahu wa iyyakum. Pili ni suala la kukusudia. Yoyote atakayemuua mu'min hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, makusudi, nataka nimuue yule mimi, basi malipo yake ni jahannam. Mwenye kufanya hivyo atakwenda motoni katika jahannam kwa kuwa amemuua mu'min, khalidan fiha, hali ya kukaa milele humo. Na isitoshe, wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah atakuwa amemughadhibikia yeye, wa la'anahu, na amemlani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia yeye adhabu kubwa, kwa sababu suala la kumuua mu'min si jambo dogo, katika mambo makubwa kabisa. Sasa tukiliacha hilo, wanawachuoni wanazungumzia kwamba hapa pana illa ambayo ni murakkaba, ili kipatikane alqisas, ili huyu muuaji asimamishiwe qisas. Sio suala la kuua tu, tutaangalia ameua katika wasfu upi, kuua kuwepo na kutaamadi kuwepo, hukumu itasimama, kwa sababu al-illa ni murakkabatun. Kwa hiyo ili wewe upate ajiri katika saumu ya siku ya Jumatatu na lengo lifikiwe, basi iwe ni kwa ajili ya hayo matatu yaliyotajwa, si kwa ajili ya moja. Na hayo matatu yaliyotajwa hayawezi kufikiwa kama tutaihusisha tarehe 12 tukaacha Jumatatu tukafika kwenye tarehe 12, kwa sababu Jumatatu tarehe 12 haitatufikisha katika siku ya kupewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haitatufikisha katika siku ya kudhihirishwa amali mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu katika jambo hili, katika sehemu hii, hivi sisi hatutoshwi Na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatutoshwi na yale walioyatekeleza maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatutoshwi, hatutosheki nayo. Na kusudia nini? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelifanya hili kwamba ile siku aliyozaliwa yeye na siku aliyopewa wahi, yeye anaitumia, anaiadhimisha siku hii kwa kufunga, iweje sisi tutafute jambo jingine la kufanya? Hapa pana maswali mawili. Kwa nini tutafute jambo jingine la kufanya ambalo sio lile alilolifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya, tujalie Mtume sallallahu alaihi wasallam labda aliishiria kwa mbali kwamba hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba yafaa kuadhimisha kivyovyote. Basi kwa nini maswahaba wasiadhimishe kivyovyote siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si yeye kaeka msingi, pengine ndo kajenga, kaeka tofali au jiwe la msingi ndio hili, nawekea kwamba yafaa kuadhimisha kivyovyote siku ya kuzaliwa kwangu. Mimi naadhimisha kwa kufunga, na nyinyi sasa endeleeni. Kwa nini masahaba wasilielewe hilo la kwamba kumbe tumeshaikiwa msingi hapa, sisi tuweza kuendeleza kivyovyote? Ikawa nao masahaba nao radhiallahu anhum, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile siku aliyozaliwa siku ya Jumatatu au tarehe 12 mathalan, ikawa wao wameweka kitu maalum cha kuonyesha kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini masahaba wakufanya hivyo? Pengine ilikuwa wameghafilika, wana mambo mengine makubwa makubwa ya maana yamewashughulisha. Je, tabi'in, wanafunzi wa masahaba, na wao je, kwa nini wao hawakujishughulisha na hilo la kwamba na jamani, kuna siku nzito kabisa ambayo takiwa sisi tuiangalie, siku ya kuzaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu manasara wana siku maalum ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa mtume wao Isa, na ambaye ni mtume wetu pia sisi Waislamu. Sasa kwa nini sisi tusiliangalie jambo hili? Tabiina hao wanafunzi wa masahaba mathalan, haya wao hawakuweza kulifanya hilo. Basi hata wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, bali hata maimamu wetu ambao tunadai kwamba sisi tuwafuata, hakuna Abu Hanifa hapo wala wanafunzi wake kina Muhammad bin Hassan wala kina Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahima wala Imamu Malik na wanafunzi wake wakubwa wakubwa akiwemo al-Imamu Shafi'i wala al-Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris na wanafunzi wake wakubwa wakubwa waliokuwa Baghdad, walioko Misri, wala al-Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Wote hawa hawakuweza kutanabahi kwamba jamani, kuna siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaonaje siku hii sisi tukaiwekea utaratibu maalum? Wote walibaki katika utaratibu ule ule aliouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka waje watu mazanadika baada ya karne tatu bora, miaka hiyo imepita, wamekuja al-Ubaidiyun, Qaramita, wale Mashia ndio wakaanzisha jambo hili. Na maana wale walikuwa wana mapenzi makubwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hivyo vizazi tulivyovitaja. Hili linaingia akilini. Kwa nini tusibaki katika utaratibu? Alafu kama hadithi inatuelezea kwamba hiyo ndio siku iliyozaliwa, tukaishika hii ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasema sasa tumshukuru Allah kwa neema ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye kadha, tuchinje, tupike, tule.
Lakini pia kuna siku ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameitaja kwenye hadithi hiyo hiyo, wa yawmun bu'ithtu au unzila alayya fi, na ndiyo siku ambayo mimi nimepewa wahi na nimetumwa mimi au imeteremshwa juu yangu hiyo Qur'ani. Sasa kwa nini tusisherehekee hii siku ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunasema sasa hiyo tuwaachie nyinyi mawahabi. Sisi tusherehekee siku ya kuzaliwa, nyinyi sherehekeeni siku ya kupewa utume. Hamna nani. Twagawana, sio? Hawa wakitaka wafanya hivi, wale wakitaka wafanya vile. Dini haiendi namna hiyo. Na hii ni siku kubwa. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wallahi, hakika Allah amewaneemesha waumini pale alipowapelekea wao mtume atokana naye na wao wenyewe. Idh ba'atha fihim. Kwa hiyo katika minna al-kubra min minani llahi ta'ala bi'thatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini tunahusisha hili tunaliacha hili?